Ni mechi kwa dakika 90, wewe umeionaje? Umeingia unapata nafasi.
Yeah, mechi ilikuwa ngumu kwa sababu wapinzani pia wameingia wanapambana. Kwa hiyo na sisi hapa mwalimu ametuambia half time namna gani ya kwenda kukabiliana nao na wapi wametuzidi na wapi hajatuzidi, na inshallah tumepambana tumeweza kupata matokeo.
Hii inaongeza morali kuelekea tarehe 3.
100%. Yeah, inaongeza morali.
Leo nini kilikuwa cha tofauti kwenye kikosi? Tumeona mapambano dakika 90 mpaka mnafanikiwa kumaliza extra time pia.
Shukrani kaka.
Ongea tu Mligo.
Kaka, nashukuru sana kaka Jadu.
Kila la heri. Wala Tony Mligo huyo, furaha imezidi kweli kweli ndani ya uwanja huu wa Amani hapa Zanzibar, na wameweza kufanikiwa kuwa mabingwa wa kombe la Muungano. Lakini hapa unamwona Starboy Mohamed Baya. Starboy, mambo vipi?
Naam. Poa sana, alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante sana.
Bana, kwanza furaha kiasi gani umepata dakika za kucheza, walau ni chache, lakini mmekuwa mabingwa.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu hatujashinda kikombe in a while, so hii ni plan ya Mungu, so nashukuru.
Lakini dakika 90, japo umepata dakika chache mbele ya Young Africans, hizo hizo ambazo umepata, ilikuwa ni mechi aina gani kwako wewe binafsi?
Kwangu ilikuwa good experience kwa sababu sijawahi cheza na Yanga na my first derby ndo tumeshinda, so nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Watu wana imani kubwa sana juu yako, lakini umewapa kikombe hii leo hapa Zanzibar.
Amin.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Sisi wote tumewapea, si mimi.
Ni kweli mmewapea wote, lakini pia wewe watu huwa wanakuangalia sana.
Haya, salam, poa sana.
Ni shabiki kutoka Kenya, niko naye. Mimi nimetoka Kenya kumfuata Bajaber na amefanya shughuli yake.
Umetoka Kenya. Starboy kutoka Kenya.
Starboy kutoka Mombasa.
Haya baba.
Love kama hii Mohamed Bajaber mnaielezea vipi?
Naam. Ati?
Love kama hii kutoka kwa mashabiki kwako wewe binafsi.
Nashukuru. Mimi nawapenda sana na hakuna club kama Simba. Nashukuru, alhamdulillah.
Sawa sawa. Kila la heri Mohamed.
Wewe pia.